Haya jamani, wakati wa chumba cha mwari, Jumatatu ya mwisho wa mwezi wa 8. Jamani, kuna mtu anasema bwana baby, ikifika mwezi wa 9 nitatuma mshenga kwenu apeleke posa. Sasa tunawakumbusha tu kwamba kuelekea mwezi wa 9 zimesalia siku 2 tu, yani kuna kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo wewe ambaye unamtumia tumia mtoto wa watu, wakati ndio sasa fanya mpango tena, uwatume au uliosema utawatuma, wakatoe hiyo mahari, wakapeleke hiyo posa. Kama ni vikao vianze, sio tu kila siku wewe wafanya tu wewe istizai istizai tu, kwa sababu nkai uzuri. Kama umpendi mtoto watu, wewe muache. Kama umtaki mtoto watu, wewe muache. Wewe unapoendelea kumng'ang'ania ndivyo ambavyo wale wenye nia njema na yeye unavyowazidi kuwaweka mbali naye, kwa sababu huenda ikawa umtaki, unataka tu kumpotezea muda, na wapotezaji muda mpo na mnajijua tabia zenu. Unakaa naye tu unamchunguza, unamchunguza mwaka wa kwanza unamchunguza, mwaka wa pili unamchunguza, mtu unamchunguza mtoto wa watu miaka 10 Miaka 10 inakwenda hiyo tayari unakuta na kumzalisha, kashamzalisha miaka 10 bado unamchunguza.
Watoto wawili hapo.
Unamchunguza kitu gani?
Mm.
Acheni, ndio mpo wengi sana mmejaa. Nakwambia utakuta yani wewe unajua sogea tukae.
Mm.
Siku hizi fashion sogea tukae. Ukiwauliza mtu akwambia mimi mke wangu, ukimuuliza wewe mke wako vipi, ushamtolea mahari, kwao ushakwenda aka. Lakini anamzalisha mtoto wa kwanza.
Jialalishia tu.
Ngoja tufanye mpango, unajua kuna mchongo fulani nausikilizia. Hata yule Ruto wakati kuna mchongo alikuwa anasikilizia, lakini alikuwa anasikilizia tayari keshamuoa. Yule William Ruto yule. Alimwambia baby subiri kuna mchongo nausikilizia.
Mm.
Lakini tayari alikuwa ameshafanya nini?
Kashamuoa.
Kamuoa. Sasa wewe unausikilizia mtoto wa watu unaye ndani mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, na inafika hatua wewe unakuta anapiga simu mama yake mzazi, mwanangu vipi, ujambo? Sijambo mama. Ongea na mkweo. Haya, mkwe wangu huyo, mkwe wangu huyo vipi?
Mahari umeleta.
Hawamjui na hawezi kwenda nyumbani kwenu kwa sababu hajajipeleka rasmi.
Na kuna wale mabingwa wanakuzalisha fasta fasta, miaka 10 watoto watatu.
Ha, utajua ujui.
Mm.
Lakini hii yote pia na nyinyi wanawake nawageukia, mmezidi kujirahisisha. Mmezidi kufanya nini? Kujirahisisha. Mama zetu sisi miaka hiyo, jamani, kwanza anasubutuje kwenda kwa mwanaume hilhali nyumbani kwao hawamjui? Lakini sasa hivi aka binti yani unakuta yani tayari tu mwenye mme wangu, mme wangu, mme wangu, akienda nyumbani kwao likizo wala haendi naye. Unajua kuna dada mmoja ilifika hatua akienda likizo alijaliwa kupata mtoto na huyo mwenzie ambaye wamesogezana. Ilifika hatua akiwa anakwenda kwao ile mtoto anamuacha yeye anakwenda kwao peke yake. Maana huko nyumbani kwao balaa tupu. Au kaka zake walikuwa wakali. Huyo babake anaanzaje kupeleka mtoto kwamba eti wewe mtoto sijui mimi kuna mtu naishi naye, huyu hapa mjukuu wenu. Kama anamuacha.
Hawamtambui.
Kwa hiyo ilifanya yule mtoto amwachishe kunyonya miezi 3. Kwa sababu likizo anakwenda nyumbani, nzuri tu. Mtoto kamwacha huku na babake. Hiyo yote kwa sababu gani? Wanaume na nyinyi siku hizi mnapenda vya mdondoko, Hiyo yote pia kwa sababu gani? Wanawake na nyinyi sasa hivi mmejirahisisha sana. Amsubiri yani ile wewe mtu akae afate utaratibu, watume washenga nyumbani kwenu, wapeleke posa, wajibu ile posa, ukatolewe mahari. Wenyewe mnajipeleka. Mwisho wa siku unakaa, oh, mimi mwenzangu sio chacha nio. Na hauwezi kuoa kwa sababu tena pale mnachofanya nyinyi mnafanya dhambi kubwa. Baraka mtaipata wapi? Kuna siku tulikuwa na mchungaji mmoja hapa alizungumza, hata wale watoto wanaopatikana mule ni uendelezaji wa dhambi. Na ndio maana siku hizi ukiangalia matukio yamekuwa mengi, mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu kizazi kinachopatikana, mazingira yanayopatikana hicho kizazi, tayari mazingira yale yamelaanika. Niambie, what do you expect? Watoto watakaozaliwa hapo,
Aliuliza darasa.
Kwa hiyo jamani, kina Peter, kina Alex, pelekeni posa kwao mabinti, pelekeni posa kwao. Msione fahari tu kuishi nao, Oh, mie mke wangu nampenda sana. Kama kweli unampenda, nenda kwao ukajitambulishe, ili wazazi wake wakajua kwamba bwana mwanetu anaishi na Peter, wa Mtwara, Wanatokea huko fulani kule, anaishi na Alex wa Iringa. Watu wajue kabisa hizi familia tayari mshakuwa ndugu. Sasa nyewe mnakavu, aya kakufia mtoto watu maiti unapeleka wapi?
Alafu anang'aniaga akazikwe kwenye familia ya mwanaume wakati hata mahari hajamlipia.
Sasa utamzika, unamzikaje na yule si mkeo?
Nasikia huyu mimi alikuwa mke wangu, alimke mke wako vipi mpeleke akazikwe kwao?
Sio mkeo. Sio mkeo. Ndugu zake watakuelewa. Hivi hivi mimi siwaombei awakute, lakini ile balaa likikukuta hivi nyinyi hivi nyinyi mnajua hilo balaa, hivi nyinyi mtaweza kuamua hizo kesi? Kwa hiyo wewe kijana ambaye unaishi na binti wa watu, unajijua kabisa huyo binti wewe nyinyi mnaishi, Mwenyezi Mungu hata hatambui. Familia yake wala haitambui. Fanyeni utaratibu sasa hivi. Watume watu, mtume mjomba wako, tafuta mshenga aende kwao kule akafanya utaratibu. Hata kama si lazima mkafanya maharusi. Unajua shida watu wanataka wote tufanye jiharusi. Fungeni tu ndoa yenu, nena baba na mama yako, ndugu zako pale kanisani, padri au fungishe ndoa. Kwa Waislamu waka hizi mnatoshea pale aka burudani mambo hizi. Tatizo lenu wao mnataka tufanye ndoa fulani hivi mnataka ndoa nyie kweli au mnataka harusi? Huku muendelea kuchokorana tu, muendelea kuchokorana tu. Sikiliza binti. Mwanaume without posa, without mahari, hajakupeleka kanisani, hajaita mashehe, vitu havijafanyika kihalali, achana naye.
So mumeo huyo.
Huyo anakutumia tu, na mwisho wa siku litakuja kukukuta jambo utaikumbuka hii siku, utasema somo alisema. Mimi sasa hiyo waka.
Umeshanawa mikono kwenye bakuli. Kuna message hapa imeingia sasa, kuna watu wanaozeshwa maiti sababu hiyo hiyo ya kukaa na binti wa watu bila kufunga naye ndoa.
Habari mmezisikia hizo?
Unaozeshwa maiti, unalipishwa fine, unaoa mahari lete ya binti yetu, hujaenda hujatoa mahari hatumziki.
Habari ndio hiyo. Sijui unanielewa eh? Na balaa zito wewe, kuna watu wewe, kuna sasa.
Frank yoyo.
Kwa hiyo kijana, acheni ubabaifu. Yaani siku hizi yani mambo yamekopa ubabaifu, ubabaifu, ubabaifu. Na ndio maana unakuta wengine hata kupeleka kubatiza watoto wanawakatalia kwa sababu wanasema leta cheti cha ndoa. Mtoto kapatikana kwenye mazingira ya tafrani tafrani.
Mbona tafrani?
Na ndio maana kwa mfano kwa upande wa kwa mfano sisi dini ya Kiislamu. Kwa mfano wewe kama kuna ile hakika mtoto yani mtoto akizaliwa ile siku ya 40 kuna ile hakika ile dua ya kumwombea mtoto au kumwekea ulinzi katika maisha yake. Sasa kama huyo mtoto alizaliwa hamjafunga ndoa, mama, hiyo dua utaiandaa wewe mwanamke.
Eh?
Habari ndio hiyo. Kwa mwanaume vipi sasa anaandaje mwanaume?
So mwanaume tena. Eh?
Utaandaa wewe mwanamke, utanunua mbuzi wewe mama,
Eh? Shughuli.
sasa mtoto hajapatikana katika maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu ametaka. Sio, unanielewa? Lakini kuna raha, mtoto kazaliwa, baba ndo akwenda kununua mbuzi, baba akupa pesa kupaka piko, baba akununulia dish dashi, burudani ita mashehe pale wafanya dua, raha burudani. Wewe mwenyewe unatoka na mtoto wako kwa raha zako. Dua kama zote.
Yaani watu wanapenda rafu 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 rafu.
Acheni ubabaifu jamani. Ya nini? Acheni shobo basi.